Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Barua kutoka kwa Marehemu, iliyoandikwa na mtunzi Joseph Shalua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia katika simulizi hii nzuri ilikuwa ni pale ambapo Davina wakati amefika nyumbani kwa wazazi wake kule kijijini Kondoa, Jeff alimpigia tena simu kupitia private number, yani namba isiyoonekana, na Davina akapata ujasiri wa kuendelea kuzungumza naye ili ajue jinsi ambavyo Jeff alivyokuwa anazungumza, vile ambavyo alikuwa anajibu maswali, vile ambavyo alikuwa anajieleza kama kweli alikuwa ni Jeff mwenyewe aliyekufa miezi kadhaa nyuma. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya pili. Nikujuze tu kwamba wakati hapa YouTube tuko episode hii ya pili, huko kwenye SMX app simulizi hii imeisha yote kabisa, vipande vyote vitano kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya tano. Karibu sana, mimi naitwa Felix Mwenda. Hata hivyo, kuuliza kwake maswali mengi kulikuwa na makusudi kabisa. Davina alikuwa anahitaji kuhakikisha kama kweli aliyekuwa anazungumza naye alikuwa ni Jeff mpenzi wake marehemu, vile ambavyo alikuwa anazungumza, vile ambavyo alikuwa anajibu maswali, vile ambavyo alikuwa anajieleza, vile ambavyo alikuwa anajiamini na kila kitu kilikuwa ni Jeff mtupu kabisa. Davina alijihakikisha kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa anazungumza naye muda huu alikuwa ni Jeff mpenzi wake kabisa. Sema Davina, unahitaji nafanya kitu gani? Jeff akamuuliza vile. Sasa baba yangu yuko hapa, naomba uzungumzie naye na umweleze nia yako ya kunioa na kunipeleka huko kuzimu ambapo uko wewe kama ambavyo unaniambia. Sawa, mpe tu mke wangu simu nizungumze naye. Jeff alizungumza pale kwa sauti ya utulivu kabisa. Davina alimpatia baba yake simu. Alo? Babake na Davina aliita vile kwenye simu, lakini hakuwa na ambaye alikuwa ameitikia. Davina alipochukua simu ile aligundua kwamba simu ile ilikuwa imekatika. Vipi tena? Mama yake akauliza vile. Simu imekatika. Watu walibaki kimya tu wakiwa wanatazama na kwa zamu. Lilikuwa ni jambo la kushangaza kweli kweli ambalo walishindwa kabisa kuelewa namna gani lilivyokuwa limetokea. Kila mtu alikuwa na uhakika kabisa kwamba Jeff alikuwa na marehemu. Sasa iwe vipi alikuwa anapiga simu kila mara? Na kwa mara ya kwanza kabisa Mzee Ngamseni alianza kuamini tukio lile mara baada ya kuona kwamba Jeff alikuwa amepiga simu mbele yake kabisa. Mwanangu, na uhakika kabisa kwamba sauti ilikuwa ni yake? Ndiyo baba. Ni kweli kabisa sauti ilikuwa ni yake? Ndiyo, na kuhakikisha baba. Basi huu lazima utakuwa ni mzimu. Mzee huyu alizungumza pale kwa sauti ya upole kabisa. Mimi nilisema tangu mwanzo kabisa baba, lakini nyinyi mlikuwa mniamini mimi. Sasa mmeshuhudia wenyewe kabisa amepiga simu hapa. Davina alizungumza vile. Huu sio wakati wa kulaumiana mwanangu. Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi na matambiko haraka sana. Sawa baba, nashukuru sana kwa kukubali kunisaidia. Usijali mwanangu. Jioni ya siku ile ile sasa kikao cha ukoo kilikawa na kujadili swala hilo. Kwa sababu Davina alikuwa na fedha za kutosha. Siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa shughuli nzima ya mtambiko ilifanyika. Asubuhi na mapema Davina alipelekwa mtoni na kina mama, akaogeshwa mwili mzima kwa maji ya kibuyu ambayo haya yalikuwa yamechanganywa na unga wa nafaka za nywele, mtama pamoja na mahindi ya njano. Mara baada ya zoezi hilo kumalizika, sasa walikwenda kwenye mbuyu mrefu wa maajabu ambao huu siku zote hutumika kwa ajili ya ibada za mizimu. Ng'ombe akachinjwa na Davina alipakwa damu mwili mzima na kisha alivishwa ngozi kwenye kidole chake cha mwisho pamoja na kiunoni. Wakarudi tena nyumbani ambapo sherehe zilikuwa zinaendelea na huku ngoma za kirangi zilikuwa zinapamba shughuli nzima. Watu walikula pamoja na kunywa kwa furaha mpaka asubuhi inafika. Mzee wa ukoo alimhakikisha tatizo lake kwamba lilikuwa limefika mwisho sasa. Kwa sasa unaweza kurudi mjini tu kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Hakuna tatizo litakalo kupata tena kuanzia sasa. Baba yake alimwambia vile Davina wakati wakimsindikiza kwenda kupanda baisikeli ambayo hii ingemfikisha mpaka Kondoa mjini ambako huko angepanda basi la kwenda Dodoma na Dodoma angepanda basi la kuelekea Dar es Salaam. Sawa baba, nashukuru sana, na sasa kusema kweli nimeanza kuwa na amani. Mimi nawacha sasa. Mama yako atakupatia maagizo mengine. Sawa baba.
Mzee Ngamseni aliondoka zake na mama yake aliendelea tu kumsindikiza binti yake. Walipokaribia kufika kwenye kituo cha baiskeli, mama yake alimwambia, "Kwa makini sana mwanangu, lakini pia kuna masharti mawili makubwa sana ambayo unatakiwa kuyazingatia." Ni yapi hayo mama? Hautakiwi kabisa kuvua hiyo pete ya ngozi kidoleni mwako kwa miezi 6. Hilo moja. Lakini pili, huruhusiwi kabisa kukutana na mwanaume yeyote yule kimwili katika kipindi cha miezi 3. Na mara baada ya muda huo kuisha, sasa unaweza kukutana na mwanaume, lakini bila kuvua ile kamba ya ngozi kiunoni mwako pia mpaka miezi 3 tena baadaye iishe. Baada ya muda huo sasa kupita, utavua na kisha kuvifunga kwenye kitambaa chekundu na kwenda kutupa mtoni. Kumbuka sio baharini wala ziwani, lazima iwe mtoni. Mama yake alikuwa anamwambia vile na huku alikuwa ametuliza macho tu kwa mwanae. Kwa kiufupi, natakiwa kuvua pete baada ya miezi 3 na kamba kiunoni baada ya miezi 6, si ndio? Lakini pia sitakiwi kabisa kukutana na mwanaume mpaka miezi 3 ipite. Ukimaanisha kwamba wakati nakutana na mwanaume huyo lazima niwe na kamba yangu kiunoni, si ndio mama? Ndio mwanangu. Mama, nadhani kweli itawezekana? Kwa nini sasa isiwezekane? Ni nini ambacho kinashindikana? Na tena unatakiwa kujua kwamba huo ni mkataba wetu na mizimu ambayo hii unatakiwa kuiheshimu. Inatakiwa kulindwa kwa kila hali. Tafadhali sana mwanangu, usitungue sharti hili, kwa sababu kwa kufanya hivyo utasababisha matatizo makubwa zaidi, na sio kwako tu, yanaweza kuwa ni kwa ukoo mzima. Sasa mama yake alikuwa anazungumza maneno hayo kwa kumaanisha hiki ambacho alikuwa anazungumza. Haiwezekani kabisa mama, mimi sitaweza kabisa. Unasemaje wewe? Nasema kwamba sitaweza mama. Neno haiwezekani mama lilikataa kabisa kuingia kichwani kwa mama yake na Davina. Ni kwa nini sasa isiwezekane? Davina si alikuwa na matatizo kweli? Si alikuwa anasumbuliwa na mzimu wa mpenzi wake ambaye alikufa muda mrefu uliopita? Na tiba ndio hii hapa sasa ameshapatiwa, na alikuwa anatakiwa kuhakikisha kwamba anafuata masharti aliyopewa kusudi aweze kupona. Sasa ni kwa nini Davina anasema kwamba haiwezekani? Na ni Davina huyo huyo ambaye alikuwa anatofautiana na babake kuhusu tatizo hili. Mwanzo babake alikuwa amini kabisa mambo ya mizimu, na yeye akiwa anaamini kabisa kwa asilimia kubwa kwamba mzimu wa Jeff ndio alikuwa anamsumbua. Alafu yeye ndio anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukataa. Kivipi? Maswali haya yalikuwa yanazunguka kichwani mwa mama yake ambaye huyu alikuwa anamtazama tu mtoto wake kwa macho ya mshangao ya wazi kabisa. Hivi nazungumza na Davina mwenyewe kabisa mwanangu mimi, ama hata wewe umeshakuwa mzimu tayari? Mama yake aliuliza vile kwa hasira kidogo. Sasa ni swali gani hilo mama ambalo unaniuliza? Mimi ni Davina mama. Davina alizungumza vile kwa uoga kidogo. Haiwezekani kabisa Davina mwanangu anayemjua mimi eti aliyekuwa anakuja analia hapa akisema kwamba anatakiwa kufanya matambiko. Alafu sasa hivi naona kabisa nakataa kufuata taratibu za mila. Hilo haliwezekani kabisa. Mama Davina alizungumza vile. Mama kitu gani? Mama kitu gani nakuuliza? Nisikilize kwanza basi mama. Kipi cha kukusikiliza Davina? Najua kwamba huo mapepe wako ndio wanakusumbua wewe. Yaani huwezi kuvumilia tu kwa miezi 3 na baadaye ukaendelea tu na mambo yako. Yatakushinda mtoto wa kike, nakwambia kabisa. Mama Davina alikuwa anazidi kuwa mbogo sasa. Davina alikaa kimya kwa muda. Alikuwa anamtazama tu mama yake kwa macho ya kuomba samahani na kuhitaji huruma ya mama yake. Sikiliza basi mama. Nisikilize nini sasa? Unajua mama, mimi sina maana hiyo kabisa ambayo unafikiria wewe. Hebu fikiria mama, ni muda gani tangu Jeff amefariki? Na kipindi chote hicho sijawahi kabisa kukutana na mwanaume mama. Sina na wala sina matarajio ya kufanya hivyo. Sasa ni kwa nini niwe na wasiwasi na jambo dogo kama hilo tu mama? Na sasa kumbe nini? Nakuuliza sasa kumbe ni kitu gani? Na wala mama, mimi sioni tabu kukaa na hiyo kamba kiunoni hata kwa mwaka mzima. Yaani bora tu huo mzimu mimi usinisumbue. Sasa kumbe ni kitu gani mpaka unakataa kwamba haiwezekani? Ni hii pete mama. Nilifikiri kwamba ni ya muda mfupi, labda siku 2 ama wiki moja tu nitakaa nayo. Lakini sasa ni vipi nitakaa na hii pete kwa muda huo wote mama? Inakuzuia kitu gani? Watu mama. Wengine wanaweza kunihisi kwamba mimi ni mchawi, mshirikina ama ni mwanga. Acha ujinga mwanangu. Mkata asiri sio jasiri tena. Hizi ni mila zetu sisi, naona matatizo mwanangu.
Lazima uvae hiyo pete kwa miezi 3 mwanangu, bado sio mingi. Lakini mama, siwezi kutengeneza labda pete nyingine ya kawaida alafu nikaiweka ndani ya hiki kidani hapa. Haiwezekani mwanangu. Haiwezekani, lazima uivae ikiwa halisi hivyo hivyo. Hivyo hivyo bila kubadilisha kitu chochote kile. Davina alikaa kimya tu kwa muda. Hakutaka mzimu wa Jeff ndio, lakini sasa hakupenda kabisa kuonekana mchawi wala mwanga mbele za watu. Afanye kitu gani sasa? Ni kipi kilikuwa bora kwake Davina? Aonekane mshirikina apone, ama aonekane sio mshirikina na mzimu wa Jeff uendelee kumsumbua? Alikuwa anatakiwa kuwa na jibu moja Davina. Sawa mama, basi mimi nitafuata maagizo yote. Davina alizungumza vile na ukweli na tabasamu. Mama yake alishangaa sana, na kwa bahati nzuri baisikeli ilipita pale pale, wakasimamisha kijana ambaye alikuwa anaendesha baisikeli. Dada wapi? Kituoni. Maya 500 tu dadangwe. Usijali, mimi nitakupatia 2000, lakini kile ambacho natakiwa kufanya ni kuniwaisha tu. Asante sana dadangu, utafurahi tu mwenyewe. Na basi mama, kwaheri. Davina alimwambia vile mama yake, na baisikeli ilianza kuondoka taratibu. Fika salama mwanangu, na kutakia mafanikio mema mwanangu. Asante mama. Baisikeli iliondoka, lakini tayari Davina alikuwa na kitu cha kufanya. Hakuogopa tena ile pete. Alikuwa anajua tu kwamba atakuwa anafunika na kitambaa muda wote. Hapo itakuwa sio rahisi watu kugundua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni wiki moja sasa imeshapita tangu Gerard alipokutana na Nyamangoma Kempu wanaongozwa na Master katika kikao chao cha siri cha kujadili kuhusu tatizo la Jeff kuwasiliana naye kwa njia za barua. Kuna kitu kilianza kuzunguka kichwani kwa Gerard. Alikuwa anaamini kwamba inawezekana kabisa kwamba kukawa na aina ya changa la macho lililokuwa linaendelea chini kwa chini dhidi yake. Kwa bahati nzuri Jeff hajamwandikia tena barua katika kipindi chote cha wiki moja. Lakini kichwani mwake alikuwa na mawazo mengi sana bwana Gerard. Alikuwa yupo kwenye foleni akiwa anatoka ofisini kwake Posta. Alikuwa anaelekea maeneo ya Mbezi Beach na sasa alikuwa amesimama kwenye mataa ya Morocco ambako kulikuwa na foleni kidogo ya magari jioni hiyo. Mara simu yake ya mkononi sasa alianza kuita. Haraka alipokea simu ile. Ni hello, mambo vipi? Gerard alizungumza vile kupitia kwenye simu ile. Sina haja ya salamu yako bwana Gerard. Nilikuwa nahitaji kukujulisha kwamba hutaona barua yangu wala simu yangu tena. Nimekuacha huru. Endelea tu na mambo yako, lakini na kuhakikisha kwamba huwezi kabisa kumuoa Davina. Hautamuoa nakwambia. Sauti ya upande wa pili iliyokuwa na ukali na ukweli na unguruma ilisikika ndani ya ngoma za masikio ya Gerard kupitia simu ile. Nani? Mimi Jeff. Kwa heri rafiki mnafiki. Halo? Halo? Gerard alikuwa anaendelea tu kuita kwenye simu ile. Haikumchukua muda mrefu sana kugundua kwamba alikuwa anazungumza kwenye simu ambayo ilikuwa imekatwa. Alipotazama namba ya mpigaji kusudi ampigie mwenyewe, hakuweza kabisa kuona nambari ile. Ilikuwa ni private namba, ilikuwa imepotea. Jasho likaanza kumchuruzika mwili mzima. Alikuwa ameshasahau kwamba yuko barabarani tena kwenye mataa. Hilo hakuwa analijua kabisa. Honi ndizo zilizokuja kumshtua baadaye. Akaondoa gari kwa kasi, mawazo tele yalikuwa kichwani. Hayo inamaanisha huyo mpumbavu hakufa nini huyo? Gerard alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anaondoa gari kwa kasi. Mwendo ambao alikuwa anaendesha gari ulikuwa ni wa kasi kuliko kawaida. Hakuchukua muda mrefu sana, alikuwa ameshafika nyumbani. Kichwa kilikuwa kinazidi kumuuma kweli kweli kwa mawazo bwana Gerard. Alikuwa anawaza jinsi ambavyo angemaliza tatizo hili. Kupigiwa simu ile na bwana Jeff lilikuwa ni tukio jipya kabisa na tukio la ajabu sana katika maisha yake. Na mbaya zaidi, halikuwa ni jambo ambalo anaweza kuomba ushauri kwa mtu yoyote ule, kwa sababu lilikuwa ni jambo la siri kubwa kweli kweli, siri ambayo ilikuwa imejificha kwenye moyo wake. Kitu pekee ambacho angeweza kufanya kwa wakati ule bwana Gerard ilikuwa ni kukutana tu na Davina kusudi amuulize vizuri kuhusu ishu nzima ilivyokuwa. Mara moja alichukua simu yake na kisha kuanza kutafuta jina la Davina haraka. Alipolipata akampigia mara moja. Ni yeye peke yake kwa muda huo ndio angeweza kuwa msaada zaidi kwake bwana Gerard. Hello Davina, vipi mambo vipi? Poa tu. Vipi shwari? Haswa vipi, lakini mbona kama na hema sana, kuna tatizo? Na hema sana? Ndio. Hapana Davina, hapana. Lakini mimi ndio nakusikia na nahisi kabisa kwamba kuna kitu kinakutatiza. Ni nini hicho?
Wala usijali kabisa Davina, niko sawa tu, lakini sasa nilikuwa nahitaji kujua kama umesharudi Dar es Salaam ama bado. Bado upo Kondoa? Kwa nini? Nilikuwa nahitaji kujua tu. Nimesharudi shemeji yangu, tangu jana nipo hapa mjini. Kweli eh? Ndio. Sasa mbona hukunijulisha kabisa Davina kwamba umerejea? Ni kuchanganyikiwa tu Gerard, naomba nisamehe tu. Umeshasahau kwamba tulitakiwa kuonana mara baada ya kurudi mjini kutokea Kondoa? Nakumbuka sana, ndio Gerard. Sasa je? Tupange tu. Okay, sawa. Sasa unadhani lini sasa inaweza kuwa siku yetu nzuri kuonana? Wewe unapenda iwe lini? Mimi nitakwambia hata leo tu. Leo haitawezekana Gerard, bado nina uchovu mwingi sana wa safari, nahitaji muda wa kupumzika zaidi. Hawezi kujitahidi jamani, muda mchache tu tuonane? Hapana Gerard, huwezi kabisa kuamini, kwetu ni mbali sana. Na shughuli yenyewe iliyofanyika huko sio ndogo, niko hoi kabisa hapa Gerard. Lakini ingekuwa vizuri zaidi kama tungeonana leo Davina, please. Ilikuwa ni lazima Gerard azungumze na Davina siku ile. Alikuwa anahitaji sana kujua ni kitu gani ambacho alikuwa ameambiwa na Jeff kwenye barua. Kwa muda wote ule alikuwa hajapata kabisa nafasi ya kuzungumza naye na kujua ukweli wa tatizo zima kutokana na barua za Jeff mwenyewe. Tayari bwana Gerard alikuwa kama aliyechanganyikiwa hivi. Maneno ya Jeff kwenye simu yalikuwa yanazidi kumfanya ajihisi mkosaji. Hilo lisingekuwa ni tatizo kubwa sana, maana lilikuwa lake na moyo wake tu, lakini sasa lingeweza kuwa tatizo kubwa kama mtu mwingine yeyote angejua. Hakutaka kabisa kuhusishwa na mauaji ya Jeff. Na kitu kingine ambacho alikuwa kikiota kila siku baada Gerard ilikuwa ni kuishi na Davina kama mke wake. Alikuwa anatakiwa kutumia mbinu zake zote kusudi amuoe, na kilichokuwa kinamchanganya ni kwamba ile njia kubwa zaidi na ya mwisho ambayo alikuwa ameitumia ndio ambayo ilikuwa anataka kuharibika. Alikuwa ametumia njia ya kutoa uhai wa mtu sababu ya penzi. Alikuwa ni jambo dogo kabisa, malipo ambayo yangeweza kutosha kulipa damu ya marehemu Jeff. Ilikuwa ni penzi la Davina peke yake, hapakuwa na kitu kingine zaidi. Kilipita kimya cha muda mrefu kwenye simu bila mtu yoyote kuzungumza kitu. Baadaye sasa sauti ya Davina ilianza kusikika. Gerard. Yes Davina. Samahani, naweza kukuuliza swali moja? Hata kama itakuwa ni maswali 10 niko tayari kujibu Davina. Okay, lakini sasa mimi ninalo swali moja tu. Uliza. Sawa. Mbona una haraka sana ya kuonana na mimi, kuna kitu gani? Lakini Davina, ulisema kwamba Jeff anakusumbua sana na mimi ni rafiki yake. Na mimi ni shemeji yako pia, ni vyema tuonane leo. Ni hilo tu. Sasa jingine litakuwa ni lipi Davina? Okay, sawa, ni wapi? Rose Garden hapa. Saa ngapi? Saa 3 za usiku. Okay, basi poa. Davina, asante, lakini usikose tafadhali, sawa? Lakini kwa nini Gerard unakazania sana kuonana na mimi? Utanifanya mimi nianze kuogopa sasa. Ni kitu gani ambacho kinakuogopesha Davina? Nafikiri tukutane kusudi tuzungumze. Basi poa, hiyo saa 3 uliyosema. Okay, sawa Shem. Davina alijibu vile kwa upole sana, akionekana kwamba ana mawazo tele juu ya kukutana kwao jioni hiyo. Hakujua kabisa Gerard alikuwa na nini hasa cha kukazania kama vile, maana kama ni matatizo alikuwa ni yake yeye. Kwa nini sasa yeye ndio alikuwa anakazania kama vile kushupalia jambo la Jeff? Davina hakuwa na jibu, alibaki tu na mawazo yake tele kichwani. Namna ambavyo Davina alikuwa anauliza maswali ilifanya Gerard aingiwa na wasiwasi tele katika moyo wake. Taa nyekundu ilianza kuwaka kwenye ubongo wa Gerard. Alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba Davina alikuwa ameshagundua kila kitu sasa. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa ameshajua kwamba yeye ndiye alikuwa ni muuaji wa mpenzi wake Jeff. Hiyo ilikuwa ni siri kubwa sana, siri ambayo hakutaka kabisa ijulikane hasa na Davina. Ni kweli kabisa bwana Gerard aliua kusudi kumuoa Davina. Na ni kweli kabisa Jeff alikuwa anamsumbua sana kwa kumwandikia barua, na siku hiyo alimpigia simu kabisa jioni akiwa anatokea kazini. Kila kitu kilikuwa na ukweli kabisa, lakini sasa bado alikuwa anatakiwa kufanya kwamba iwe siri kubwa. Kwake yeye kukutana na Davina kulikuwa ni mwanzo wa mwanga mpya katika utatuzi wa tatizo hilo. Hata hivyo, mwisho wa yote alipanga kumuoa Davina. Hakuwa na kitu kingine zaidi bwana Gerard. Hiyo ndiyo siri ya mauaji ya Jeff. Lengo kubwa ilikuwa ni kumuua Jeff kusudi yeye ampate Davina. Marehemu ambaye anaandika barua ni maajabu kweli kweli. Mida ya saa 2:30 za usiku Gerard alikuwa ameshafika Rose Garden tayari. Alikuwa anamsubiria tu Davina kwa hamu kubwa kweli kweli. Muda ulikuwa unazidi kwenda.
Saa 3:30 akaamua kumpiga simu Davina, akamjulisha kwamba yuko njiani anaelekea hapo pia. Alivuta subira, lakini mpaka saa 4:15 bado alikuwa hajafika Davina. Aliamua kumpigia tena simu, lakini hakupatikana. Gerard alichanganyikiwa kweli kweli kuona kwamba Davina alikuwa hapatikani. Mawazo tele yalikuwa kichwani mwake, na kama kungekuwa na neno jingine ambalo lingeweza kutumika kuonyesha kwamba Gerard alikuwa amechanganyikiwa, basi hapa lingefaa kabisa. Hakika alikuwa amechanganyikiwa bwana Gerard mpaka kufikia kiwango cha mwisho kabisa, na sasa alikuwa anatakiwa kupata jina jingine jipya kabisa ambalo hili lingesherehesha maana ya yeye kuchanganyikiwa. Kuna wakati alianza kuhisi kwamba labda pengine mtandao ulikuwa unasumbua tu, ndio maana Davina alikuwa hapatikani. Kwa sasa aliamua kupiga kwa mara nyingine tena, lakini kwa bahati mbaya jibu lilikuwa ni hilo hilo kwamba simu ilikuwa haipatikani. Kichwa kilizidi kumuuma kweli kweli bwana Gerard. Alama za hatari zikaanza kusoma mbele yake, na moja kwa moja alihisi kunatokea tatizo kubwa sana mbele yake. Ni kwa nini amwambie yupo njiani alafu asipatikane ghafla tu? Kulikuwa na kitu gani? Gerard alikuwa anawaza sana bila kupata majibu ya kinifu. Maswali yalikuwa ni magumu sana kwake. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa na ni kwa nini anaonekana kwamba anasita kuonana na mimi? Ama tayari atakuwa ameshajua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Sasa natakiwa kuwa makini sana, vinginevyo naweza kuingia kwenye matatizo makubwa zaidi ambayo yataniumiza baadaye. Natakiwa kuwa na akili za kutosha katika hili. Yapo mambo ambayo yanaweza kuyachukulia kwa wepesi, lakini sio jambo kama hili. Naona kabisa tatizo kubwa lililopo mbele yangu, na kwa hakika sitoweza kuruhusu kabisa matatizo yawepo mbele yangu. Lazima nifanye jambo fulani hapa. Ubongo wa Gerard ulikuwa umepata kazi mpya kabisa ya kuhifadhi maneno hayo makali. Kuna kitu kilizunguka kwenye akili yake bwana Gerard kwamba inawezekana kabisa kwamba Davina alivyokuwa kijijini kwao huko Kondoa aliambiwa kila kitu na wazee wake mara baada ya kufanya matambiko, na inawezekana kabisa kwamba kulikuwa na mpango wa kummaliza yeye Gerard. Hilo lilichukua nafasi kubwa sana kwenye kichwa chake kwamba Davina alikuwa amejua kila kitu, kwamba yeye bwana Gerard ndio alikuwa ni muuaji nambari moja kabisa wa mpenzi wake Jeff. Hapa kuna kitu kipo hapa lazima. Lakini mimi ndio Gerard bwana. Siku zote sijawahi kuacha kujiamini. Isitoshe hata mara moja sijawahi kabisa kushindwa, na hata hili haliwezi kabisa kunishinda. Gerard alikuwa anawaza na kisha kuinuka kwa ajili ya kuondoka. Alipiga hatua za haraka na kwenda kwenye gari yake akiwa ndio kwanza anaingiza funguo kwa ajili ya kufungua mlango. Akastuliwa na mtu aliyekuwa anamgusa begani. Alishtuka kweli kweli bwana Gerard na kugeuka kwa shauku akiamini kwamba huyu alikuwa ni Davina. Aligeuka kwa tahadhari, lakini masikini hakuwa ni Davina, alikuwa na mhudumu tu. We sister, vipi bwana, hujui wengine tunakuwa na mawazo yetu kichwani hapa. Haya, sema unataka kitu gani? Samahani, sema shida yako. Nimesema ulisahau kulipa. Yule dada alimwambia vile kwa sauti ya upole kabisa bwana Gerard. Alimkabidhi karatasi ambayo ilikuwa ni bili yake kwa vile ambavyo alikuwa amekula. Gerard alipokea. Samahani sana dadangu, nilipitiwa tu. Samahani sana pia kwa kukufokea, kuna mtu ananichanganya hapa sana akili yangu dada. Gerard alizungumza vile na huku alikuwa anatoa pesa kwenye pochi yake na kisha kumkabidhi huyu dada. Asante kaka, lakini usijali. Yule dada alipokea zile pesa na Gerard alifungua mlango na kuwasha gari ile. Ile tu anaanza kuondoka tu aliona gari la Davina lilikuwa linaingia kwenye geti. Alizima gari lake na kisha kushuka na kwenda kumpokea Davina. He, kumbe na wewe ndio ulikuwa unafika sasa hivi tu shem. Davina alimwambia vile bwana Gerard na huku alikuwa anatabasamu. Ah, sio unafika, ndio nilikuwa naondoka zangu hapa mara baada ya kukaa muda mrefu na kuona kwamba huji. Samahani sana kwa kuchelewa shemeji, lakini pia nilifanya jambo moja la kijinga sana. Sikujua kama naondoka na simu isiyokuwa na chaji, kwa hivyo ikazima ghafla njiani. Nisamehe sana, najua ulihisi nimekuzimia simu makusudi, lakini sio. Naomba nisamehe sana shemeji. Davina alizungumza pale na huku alikuwa ameganda kwenye mlango wa gari lake tu. Umeshasamehewa, usijali kabisa Davina. Pamoja na kwamba Gerard alikuwa na mawazo mengi sana juu ya Davina, lakini alikuwa amejishangaa kweli kweli akiwa anatumia muda mwingi sana kutafakari uzuri wa Davina. Alikuwa amevutiwa mno na mpangilio wa nguo zake ambazo alikuwa amevaa jioni ya leo. Umependeza sana Davina. Hongera. Nashukuru sana, hata wewe pia shemeji. Asante. Waliingia ndani na kisha kuketi sehemu tulivu kabisa. Pole sana na safari, vipi wazee wazima?
Wazima wa afya kabisa. Ehe. Hebu niambie vizuri sasa, hii issue iko vipi? Shemeji yangu, ni maajabu sana kusema kweli, nakosa hata pa kuanzia. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba marehemu Jeff ananiandikia barua mara kwa mara. Davina alizungumza vile kwa sauti ya taratibu sana akiwa ameyatuliza macho yake usoni kwa Gerard. Gerard alikuwa kimya kabisa akiendelea tu kumsikiliza kwa makini Davina. Masikio yake yalikuwa tayari kumeza chochote kutokea kinywani kwa Davina. Namba ya zaidi kwa sasa ameanza kunipigia simu kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba anatumia private namba ambayo haionekani kabisa. Davina alizidi kusimulia vile. Na huwa anasemaje zaidi? Analalamika tu kwamba kuna mtu wake wa karibu ndio amemuua ili kusudi yeye anioe mimi. Gerard alitoa macho kweli kweli mara baada ya Davina kuzungumza vile. Amekutajia huyo mtu ni nani? Akauliza vile akionyesha uoga wa wazi kabisa. Na vipi shemeji, mbona umeshtuka kama hivyo? Hapana. Unajua hizi ni habari za kutisha sana shemeji yangu. Wewe mwenyewe unajua wazi kwamba kabisa Jeff alikuwa ni rafiki mkubwa kabisa. Na Jeff tulimzika, unadhani siwezi kushangazwa na habari kama hizi kweli jamani shemeji? Nashindwa kuelewa kabisa hata mimi. Halafu anajua mambo yangu mengi sana, hata nikiwa safarini anajua. Ananipigia simu na kuniambia kwamba niko sehemu. Ni mambo ambayo yananichanganya sana kusema kweli shemeji. Davina alizungumza vile kwa utulivu kabisa. Bado moyo wa Gerard haukuwa umetulia kabisa. Hakutaka kabisa kumwamini Davina moja kwa moja kwa hiki ambacho alikuwa anazungumza. Kichwani mwake bwana Gerard alikuwa anaamini kabisa kwamba Davina alikuwa ameambiwa na Jeff kila kitu kuhusu yeye. Lakini hapa alikuwa anamficha tu kujionyesha kwamba alikuwa hajui. Hakutaka kumaliza ukweli wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hakutaka kumwambia kwamba naye alikuwa ameandikiwa barua pamoja. Gerard hakutaka kabisa kumwambia kwamba naye alikuwa ameandikiwa barua na Jeff pamoja na kupigiwa simu. Hiyo ilikuwa ni siri yake kabisa moyoni bwana Gerard. Alikuwa anajitahidi sana kuficha uoga wake kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Lakini sasa Shem, katika hali ya kawaida tumewahi kusikia mtu aliyekufa anafanya mahusiano na mtu aliye hai, na tena kwa kupiga simu na kuandika barua. Ni bora hata ingekuwa naota tu ndotoni kwamba niko na Jeff, sawa, hiyo ni kawaida. Lakini sasa kuandika barua na kupiga simu kweli? Hapana shemeji, mimi naona kabisa yeye ni maajabu. Sasa shemeji, mbona unakuwa na imani haba? Na kwa nini unaendelea kuamini kwamba huyo ni yeye? Hata kama ni wewe shemeji, lazima ungestuka tu. Hivyo nadhani kweli ni rahisi kukubali kwamba marehemu anaweza kuandika barua. Ni kweli kabisa unaweza kukubali kirahisi kwamba marehemu anaweza kupiga simu, na tena anatoa maneno ya ukali kabisa. Anasema atakuja kunichukua nipeleke kuzimu nikaishi naye huko. Hili unaona kweli linawezekana kweli shemeji? Hebu fikiria kwanza Gerard. Hili ni tatizo kubwa kabisa hili. Ni kitu gani kimefanyika huko kijijini ambako alienda? Na kuna kingine zaidi ya matambiko tu. Na mara baada ya huo mtambiko sasa amewasiliana tena na wewe? Hapana, naona kwa sasa limetulia kidogo. Na wazee wamenihakikisha kabisa kwamba hali hii imeisha, ingawa sasa wamenipatia masharti ya kufuata. Da, pole sana Shem. Lakini mimi naamini kabisa kwamba haya mambo yote yatakuisha tu, wala usijali. Gerard alizungumza vile, hakuthubutu kabisa kufungua mdomo wake kueleza kwamba hata yeye pia alikuwa anatumia ujumbe kama hizo pamoja na kupigiwa simu na Jeff. Hiyo ilibaki kwa siri yake ya moyo wake bwana Gerard. Walizungumza mpaka saa 6 za usiku, waliondoka na kisha kuelekea tu majumbani mwao. Meza ya meneja mkuu wa posta haikuwa na mafaili mengi asubuhi hiyo. Aliyapekua pekua tu na kisha alivuta moja na kisha kulitupa kwa juu. Alianza kusoma kimya kimya na huku alikuwa anamtupia macho mteja wake ambaye huyu alikuwa amekaa kimya tu mbele yake. Aliyekuwa amekaa mbele yake huyu alikuwa ni Davina. Alikuwa ni mtulivu kabisa muda huu, na huko macho yake alikuwa ameyatuliza tu usoni kwa meneja huyu. Alikuwa anasubiria tu kauli yoyote kutokea kwake. Pole sana na safari Davina. Meneja alizungumza vile na huku alikuwa anavua miwani yake na kuiweka mezani. Asante sana, nimeshapoa meneja. Natamani sana kujua kilichotokea ni kitu gani. Vipi, kuna barua yote imeingia? Ndio. Ni barua ngapi? Ni moja tu. Naweza kuiona? Meneja hakuzungumza kitu zaidi ya kusimama tu na kwenda kufungua drawer moja katika shelf ya ukutani na kisha alitoa barua na kumkabidhi Davina.
Kitu cha kwanza Davina kuanza kusoma ilikuwa ni anwani ya mwandishi. Ilikuwa ni barua kutokea kwa Jeff. Macho ya Davina yalibadilika rangi pale pale. Yalianza kuwa ni macho mekundu kama nyanya mbivu. Sekunde chache baadaye mvua ya machozi ikaanza kumwagika machoni mwake Davina. Kazi ilikuwa ndiyo kwanza inaanza. Davina alitoa macho yake akiwa amini kabisa kama kile ambacho alikuwa anasoma katika barua ile kilikuwa ni kweli. Ilikuwa ni barua iliyokuwa na maneno mazito kuliko kawaida kabisa. Kwanza alichanganyikiwa na jinsi barua ile yenyewe ilivyokuwa imeingia. Maana mwanzoni alikuwa akifikiri labda pengine kuna mtu aliyekuwa anahusika na kupokea zile barua na kisha anaziweka kwenye sanduku lake, kwamba ulikuwa ni mchezo tu ambao walikuwa anachezewa. Lakini sasa mbona ilikuwa ni tofauti kabisa? Barua zilikuwa zinapitia ofisini kwa meneja mkuu mwenyewe wa posta, na sasa inakuwa vipi mtu huyu aingie mpaka ofisini kwa bosi wake? Jambo hilo lilimchanganya kweli kweli kichwani mwake. Akarudia tena kuisoma barua ile mara ya pili, mara ya tatu mfululizo. Alikuwa anasoma maneno yale yale ambayo alikuwa amesema mwanzo. Davina, hii ndio barua yangu ya mwisho kabisa kwako. Najua kwamba uko Kondoa. Ukirudi utaikuta tu. Sijui ni kwa nini unajisumbua kiasi hiki. Unadhani ukikataza barua zako kupitia kwenye sanduku lako nitashindwa kukutumia barua? Utaratibu ninaotumia ni ule ule tu wa kawaida. Kwa hivyo utaikuta barua yako ofisini kwa meneja mkuu kama kawaida. Nimeshazungumza na wewe mpaka nimechoka sasa Davina. Napenda kukuambia kwamba sitarudia tena maneno haya kamwe. Sitajisumbua tena kukupatia angalizo lolote. Endelea tu na maisha yako. Lakini fahamu kwamba nilikupenda sana. Ninakupenda sana. Na bado hujaondoka moyoni mwangu, naendelea kukupenda na utaendelea kuwa wangu siku zote. Chochote kile ambacho nafanya, tambua kwamba nakupenda sana Davina. Fahamu kwamba yupo ambaye moyo wake unatetemeka kwa ajili yako. Yupo ambaye anajua thamani ya pendo lako siku zote. Yupo ambaye siku zote analia kwa ajili ya penzi lako. Mtu huyo ndiyo mimi, mwanaume ambaye niliukabidhi moyo wangu kwako, Jeff Sebastiani. Kilio cha Davina mara baada ya kusoma barua hii kilikuwa na sababu mbili. Hakuwa analia kwa sababu ya maajabu ya barua yenyewe. Sasa machozi yake yalisababishwa na ukali wa maneno ambayo yalikuwemo kwenye barua ile. Yalikuwa ni maneno makali kweli kweli ambayo yalikuwa na uchuma moyo wake kuliko kawaida. Hata yeye alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda sana Jeff, ndio. Na tena alikuwa anampenda kwa moyo wake wote. Lakini sasa hakuwa na haja ya kuumia sana kwa sababu tayari alikuwa ni marehemu. Alikuwa ameshalia mpaka machozi yalikawaka yenyewe Davina. Hakuwa na haja ya kujiongezea tena simanzi ya moyo wake sana. Alichokuwa anatakiwa kufanya kwa muda ule sasa ilikuwa ni kutulia tu na kukubaliana na hali halisi ilivyokuwa, kwamba Jeff mwanaume wa maisha yake hakuwepo tena katika dunia. Aliyatoa macho yake na kumwelekezea meneja mkuu. Vipi tena dadangu? Acha tu meneja. Kuna kitu gani? Naomba niache tu tafadhali. Lakini ni vizuri kama utanijulisha chochote kusudi nijue jinsi gani ya kukusaidia wewe. Niache tu mimi meneja. Acha tu, nakushukuru sana. Davina alitamka maneno hayo na alikuwa anainuka kwenye kiti. Sasa barua ziendelee kupitia kwenye sanduku lako la kawaida ama namna gani? Vyovyote tu vile ambavyo mtaona meneja. Davina alijibu vile kwa hasira na alikuwa anabamiza kwa nguvu mlango wa ofisi ya meneja mkuu na kisha kutoka. Nimekuta tena barua ya Jeff. Umeikuta? Ya. Inasemaje? Kama alivyoniambia kwenye simu tu, anasema kwamba atanifuatilia tena. Oh. Aise, hii sasa ni hatari sana hii. Namba zaidi barua zenye sasa hivi zinapitia ofisini kwa meneja mkuu. Yaani kusema kweli nimechanganyikiwa sio kidogo. Akili yangu haifanyi kazi kabisa na jinsi kama na imekuwa ni kidude hivi. Maana naona kama nimezidiwa uzito yani. Usiseme hivyo shemeji, haya mambo naamini kwamba yataisha tu. Yataisha vipi sasa Gerard, wakati ndio kwanza yanaanza? Lakini hakuna lenye mwanzo ambalo halinakosa mwisho. Lakini hili langu sasa naona kama halina mwisho. Uko wapi sasa hivi? Mimi ndo natoka posta hapa. Jioni tunaweza kuonana tena? Kwani kuna ubaya jamani mimi nawe kuonana? Hapana, hakuna ubaya, lakini sasa unanitisha Gerard, nahisi kama una kitu kipya. Sina kitu kipya kwa kweli, lakini nafikiri huu ni wakati wa kuwa karibu zaidi mimi pamoja na wewe shemeji yangu.
Okay, sawa basi, kama unaona hivyo ni sawa basi, hakuna shida. Hayo yalikuwa na mazungumzo kati ya Davina pamoja na Gerard. Ilikuwa ni muda mfupi mara baada ya Davina kutoka ofisini kwa meneja mkuu wa posta. Wapi sasa tutaonana? Nafikiri wa maeneo ya Sinza kule. Sinza gani? Tukutane Mori, muda ukifika nitakujulisha tu. Basi sawa, utanijulisha, lakini sasa natakiwa kujua ni muda gani. Itakuwa ni kuanzia saa 3 hivi. Unaposema kuanzia saa 3 maana yake ni kwamba mpaka usiku sana, ama nimeelewa vibaya? Umeelewa vibaya Davina. Sio usiku sana, bali na mazungumzo ya lisale moja tu. Nataka tupate chakula cha usiku pamoja tu. Basi sawa shemeji. Okay, sawa. Tofauti na matarajio yake bwana Gerard, ilivyofika saa 3 kamili Davina alikuwa ameshafika Sinza Mori kituoni na alikuwa akimsubiria Gerard. Alipoona kimya muda mrefu mara baada ya kusubiri robo saa nzima, akaamua kumpigia simu. Vipi, uko wapi Gerard? Aliuliza pale Davina. Kwani wewe uko wapi? Mimi nimeshafika tayari. Au samahani sana, mimi ndio nakatisha hapa kwenye mataa ya Bamaga hapa, dakika 3 tu nitakuwa nimeshafika. Okay, basi sawa. Ni kweli mara baada ya muda huo Gerard alikuwa ameshafika Mori, akampigia simu Davina na kumwambia kwamba mfuate kwa nyuma. Waliongozana mpaka kwa Remi. Gerard akaegesha kushoto gari. Davina naye sasa alifanya hivyo. Waliingia ndani ya mgahawa wa City Garden na muda mfupi baada ya kukaa kwenye viti, mhudumu alifika kwa ajili ya kuwasikiliza. Vyakula vililetwa vizuri kabisa, wakaanza kula na walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali ya kimaisha. Hawakukaa sana, waliagana. Mazoea ya Gerard pamoja na Davina yalizidi. Kila muda alikuwa anapenda sana kumpatia ofa. Alikuwa anamtumia meseji mbalimbali zilizokuwa na tungo nzuri. Alikuwa anamsogeza zaidi karibu yake bwana Gerard. Mara baada ya miezi mitatu kupita, wakawa marafiki wakubwa kabisa Davina pamoja na Gerard. Sasa walikuwa zaidi ya mtu pamoja na shemeji yake. Walikuwa wanafanya kila kitu isipokuwa ngono tu, yani mpaka wao mkubwa ulikuwa ni kufanya ngono. Waliamua kuwa marafiki wa kawaida tu, na huku Gerard yeye alikuwa anasisitiza kwamba alikuwa analazimika kufanya hivyo kwa sababu hana mchumba na pia ni kwa ajili ya kumuondolea upweke moyoni mwake Davina mara baada ya kuondokewa na rafiki yake mpenzi Jeff. Davina alilipokea hilo kwa mikono yake miwili kabisa, na kila weekend ilipokuwa inafika wakawa sasa wanakwenda disco ama kwenye maonyesho ya bendi mbalimbali. Wakati mwingine walikuwa wanakwenda ufukweni na kuogelea pamoja. Mzigo mzito ulizidi kumwelemea Gerard katika moyo wake. Weekend moja wakiwa ufukweni, akaamua sasa kuutua mzigo ule. Hakuna sababu ya kuendelea kuumia moyo wake wakati mtu wa kumaliza hisia zake alikuwa naye. Akapanga maneno ya kumwambia na yakapangika vizuri kabisa. Davina, naomba nisikilize, nilikuwa na mambo ya muhimu sana nataka kuzungumza na wewe leo. Gerard alimwambia vile Davina, na huku alikuwa anampapasa tumbo lake ufukweni mwa bahari ya Hindi eneo la Koko. Na kusikiliza Gerard, wewe niambie tu. Hivi Davina, umeshawahi kuona mtu mzima akilia? Ndio, huwa naona mara nyingi tu, hasa kwenye misiba hivi. Bila msiba. Yaani hakuna msiba, unamwona tu mtu mzima analia. Kwa kweli bado sijawahi kabisa kuona. Utajisikiaje kama utamuona mtu mzima akilia kwa sababu yako wewe? Nitajisikia vibaya Gerard. Kwanza sitamani kabisa kumuuliza mtu mzima hata siku moja. Lakini sasa nakwambia kwamba yuko ambaye analia kila siku kwa ajili yako wewe. Ni nani huyo? Davina aliuliza pale na huku alikuwa anatoa macho yake. Ni mimi Davina. Nimekuwa nikilia kwa muda mrefu sana kwa ajili yako wewe. Naomba sasa uyafute machozi yangu. Naomba sasa unibembeleze Davina niweze kutulia. Nisikilize Davina. Kusema ukweli nakupenda sana. Nahitaji wewe uwe mpenzi wangu, mke wangu wa baadaye na mama wa watoto wangu pia. Gerard alikuwa anazungumza kwa sauti ya kusihi sana na kwa macho yake alikuwa anadondosha machozi kabisa. Davina alikuwa ametoa macho yake kwa mshangao kweli kweli, kwa sababu hakuwa anaamini kabisa kama maneno kama yale yalikuwa yanatoka kinywani mwa Gerard. Ghafla akajiondoa mikononi mwake na kisha kumsukuma Gerard pembeni. Hapana Gerard, no. No, no. Davina alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anakimbia. Gerard alisimama na kisha kumkimbiza. Davina alikuwa kama aliyechanganyikiwa hivi. Kwa Gerard ilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli, kwa sababu hakuwa tayari kabisa kumpoteza Davina. Alianza kumkimbiza kwa kasi ufukweni. Watu waliokuwa wanawaona pale ufukweni walikuwa wanabaki wanacheka tu. Hakufika mbali sana Davina. Gerard alikuwa ameshamshika tayari, akamwangusha chini na kumlalia, akambana kwenye mchanga asifurukute kabisa. Davina, kwa nini unanifanyia hivi?
Nimefanya kitu gani Gerard? Haoni nilichokifanya Davina? Unadhani watu wanatufikiria vipi sasa? Sikutegemea kabisa kama ungeniambia maneno kama hayo Gerard. Hivi kumbe ukaribu wetu maana yake ilikuwa ndiyo hiyo? Hapana, sio hivyo Davina, lakini unatakiwa kukumbuka kwamba mapenzi ni hisia. Na sio mimi mwenye matakwa ya kukupenda, bali ni hisia kali ambazo zipo katikati ya moyo wangu Davina. Tafadhali sana naomba zipokee mpenzi wangu. Ninakupenda sana Davina. Kwa sasa ulikuwa unafurahia kifo cha Jeff, si ndio? Hapana Davina. Hapana. Asa kwa nini unanitaka leo? Ndio maana nimekuambia kwamba ni hisia za mapenzi tu. Sasa unawezaje kutembea na mpenzi wa rafiki yako kweli Gerard? Nisingeweza kufanya hivyo kabisa kama angekuwa hai. Lakini sasa hivi hayuko tena, amefariki. Na tena nahisi nitakuwa na mwenzi vizuri rafiki yangu Jeff. Hayo ni mawazo potofu kabisa Gerard. Sio potofu Davina. Nakupenda kweli kabisa kutoka moyoni Davina. Tafadhali naomba uruhusu moyo wangu uingie kwako. Naomba usiniache niteseke kabisa Davina. Gerard alikuwa anazidi kumshawishi Davina ambaye huyo hakuwa na dalili hata moja kwamba atakubali ombi lake. Okay, sawa, naomba nipatie muda kwanza. Davina alijibu vile kwa kifupi tu mara baada ya kuona kwamba Gerard alikuwa anazidi kumsumbua. Alifanya hivyo kwa nia ya kujinasua kwake kwa muda ule. Gerard alikubaliana na Davina na kisha alimwachia. Hawakuchukua muda mrefu sana wakaamua kuondoka zao tu. Siku hiyo Davina hakutumia gari lake. Kwa hivyo Gerard alilazimika kumpeleka kwanza Davina nyumbani kwake na kisha naye akarudi nyumbani mwake. Kichwani mwake alikuwa na wazo moja tu. Alikuwa anatakiwa kumpata Davina kwa udi na uvumba bwana Gerard. Kitanda hakikuwa na raha kabisa kwa bwana Gerard. Akili yote ilikuwa kwa mrembo Davina tu. Alikuwa anatakiwa kutumia akili yake yote kuhakikisha kwamba anamweka mikononi mwake Davina. Kosa ambalo hakutakiwa kabisa kulifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Davina hafahamu kwa kosa ambalo hakuwa anatakiwa kabisa kulifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Davina hajui na wala hasisi chochote kama Gerard alikuwa anahusika na kifo cha Jeff kwa namna yote ile. Picha nzima ya Davina ilimtokea akiwa pale kitandani. Alikuwa anahisi moyo wake unaenda kasi kuliko kawaida bwana Gerard. Usingizi ukamruka kabisa. Kitu pekee ambacho kingeweza kumsaidia kupata usingizi muda ule ilikuwa ni kusikia sauti ya Davina tu. Haraka sasa alichukua simu yake na kisha kubonyeza namba za Davina, na punde simu ikaanza kuita, na kitambo kidogo Davina alipokea simu ile. Vipi mama? Shwari tu Gerard, vipi mbona usiku kama hivi? Nimeshindwa kabisa kulala Davina. Kwa sababu gani? Baby, picha yako inanisumbua sana kichwani mwangu. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo Gerard? Nakupenda sana mpenzi, tafadhali sana nipe nafasi katika moyo wako. Na tena umenikumbusha Gerard. Mchana pale nilikuahidi kwamba nitakujibu mara baada ya kufikiria, lakini kusema kweli haikuwa hivyo kabisa. He. Kwa sasa ulikuwa unamaanisha kitu gani Davina? Sitaki kabisa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wewe. Kama unaona uweze kuwa rafiki yangu wa kawaida basi. Davina alizungumza pale maneno hayo kwa hasira na kisha alizima kabisa simu. Gerard alibaki ameduaa tu. Miezi mitano baadaye, ulikuwa na muda ambao tayari Davina alishavua ile kamba kiunoni na pete ya ngozi kwenye kidole chake. Usumbufu wa Gerard ulikuwa unaendelea kwa kasi kweli kweli kama kawaida miezi yote mitano. Lakini Davina bado alikuwa anaendelea tu kuwa na msimamo wake siku zote ule ule. Pamoja na msimamo wake wa Davina, bado Gerard alikuwa anaendelea tu kumsumbua. Alipoona hana dalili za kumkubalia, aliamua sasa kubadilisha gia, na sasa akamwambia kwamba tayari ameshafuta hisia zake mbaya na hakuwa na nia ya kuwa naye tena kimapenzi. Davina alishangaa kweli kweli mara baada ya Gerard kuzungumza vile. Kweli kabisa Gerard? Ya, kweli kabisa Davina. Na tena nitakuwa na kuheshimu siku zote kama rafiki yangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo Gerard. Lakini naomba yawe ya kweli. Kwa nini nikudanganye Davina? Huo ndio ukweli wenyewe kama nilivyokueleza. Kama ni hivyo basi ni sawa. Mahusiano yao yalizidi kupamba moto, lakini wakati huo walikuwa ni kama marafiki na sio wapenzi, na wala Gerard hakumsumbua kabisa Davina. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwa inaonekana kwa nje. Lakini ndani ya moyo wa bwana Gerard bado kulikuwa na makovu makali kweli kweli ya mapenzi juu yake Davina.
Wakawa sasa wanatoka kama ilivyokuwa zamani kila mwisho wa wiki, wakawa sasa wanapunga upepo ufukweni pamoja. Mara baada ya miezi miwili tayari hata Davina alikuwa ameshaamini kwamba Gerard hawezi kabisa kumtongoza tena. Weekend moja Gerard aliamua kwenda pamoja na Davina Morogoro. Waliponda raha kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumapili jioni alipoamua kurudi tena Dar es Salaam. Kila kitu walifanya pamoja kama marafiki, lakini hapakuwa na swala zima la mapenzi. Hata chumba kila mtu alikuwa na chake. Wakiwa njiani wanarudi sasa, mbele kidogo ya Challenge, Gerard alikuwa anakimbiza gari kuliko kawaida. Mara nyingi Davina alikuwa anamzuia kukimbiza gari bwana Gerard, lakini bado hakuwa anaelewa kabisa. Kwa mbali kidogo sasa kulikuwa na gari kubwa la mizigo lililokuwa linakimbia kwa kasi kuliko kawaida. Gerard naye sasa alizidi kukimbiza gari tu. Lakini kwa nini Gerard leo anaendesha gari kwa fujo kama hivyo? Nina maana yangu Davina. Maana gani? Nataka tufe. Tufe? Hivi una kichaa Gerard ama? Bora nife na kichaa changu tu Davina kuliko kuendelea kuishi nikiwa mzima huku penzi langu liko halithaminiwi kabisa. Unamaanisha kitu gani Gerard? Wewe si unipendi? Sasa wote tunakufa kwa taarifa yako, na lipeleka gari usawa lile lori pale linalokuja pale. Ina bora tufe tu pamoja kuliko kuendelea kunitesa. Usifanye hivyo Gerard please. Kwa hivyo unanipenda eh? Una jibu haraka Davina na kuuliza, kwa hivyo unanipenda napeleka gari kule kusudi tufe? Gari lilikuwa katika mwendo mkali kweli kweli, na Gerard alikuwa akimaanisha kabisa hiki ambacho alikuwa anazungumza. Ghafla sasa Gerard akahama kabisa njia, akawa anapeleka gari upande wa kulia kunia kugongana na ile gari kubwa. Taa za gari yake zilikuwa zimewashwa mwanga mkali. Gerard acha, bora tufe na kwambia Davina. Gerard alizungumza vile na alikuwa anakanyaga mafuta sawa sawa. Wakati ule sasa lile lori nalo lilikuwa linaanza kuyumba na kupoteza mwelekeo. Davina alizidi kupiga makelele kwa hofu ya kifo kilichokuwa mbele yake. Dereva wa lori akaanza kuyumba na kushindwa kabisa kuelewa nia ya dereva aliyehamia upande wake akiendesha kwa kasi kiasi kile. Taratibu sasa akaanza kupunguza mwendo, lakini Gerard aliendelea tu kukanyaga mafuta vile vile. Alipojaribu kurudi upande wa Gerard akaona gari kubwa likija upande wake. Akili yake ilifanya kazi haraka sana. Asingeweza kabisa kugongana uso kwa uso na gari kubwa kiasi kile, lakini pia hakuwa tayari kuingiza gari kwenye mtaro. Akaona bora sasa avane tu na gari dogo ambalo hili kwanza asingeumia sana, lakini pia asingekuwa na kosa. Akawa sasa tayari kuvana na gari hilo. Hatua kama nne tu kabla magari ya kukutana uso kwa uso, Davina alishika usukani na kukata kushoto akiwa anatetemeka na kisha akaliweka gari sawa. Gerard alishukia kweli kweli mara baada kuona kwamba Davina alikuwa ameshika usukani. Unataka kufanya kitu gani? Unanipenda ama unipendi? Acha ujinga bwana Gerard, bado nauhitaji sana uhai wangu mimi. Tafadhali acha kufanya hivyo bwana. Acha usukani wangu na uendesha gari vizuri. Sema kwanza kama unanipenda ama unipendi. Sikiliza Gerard, kwa sasa tuko kwenye matatizo, yule jamaa anaweza akageuza na kisha kutufuata. Kwa hivyo kimbiza gari tuepukane na hili tatizo kwanza. Davina alimwambia vile Gerard ambaye naye sasa alitii. Gari likaondolewa kwa kasi ya ajabu. Gerard alipoangalia kupitia vioo vya pembeni akaona ile lori lilikuwa limeegeshwa pembeni. Alihisi kwa vyovyote vile sasa inawezekana akawa anamfukuza na gari jingine. Akaamua sasa kukanyaga mafuta zaidi. Kasi aliyokuwa nayo ni kama alikuwa ameiba gari hivi. Mara kadhaa alikuwa anakosa kosa ajali barabarani, lakini alifanikiwa kufika mpaka Kimara salama kabisa. Hapo aligundua kitu fulani. Barabara kubwa ilikuwa ni hatari sana kwake, kwa hivyo alikata kulia na kuingia kwenye barabara ya vumbi ambayo hii ilikuwa inaelekea Bonyokwa. Alikuwa ni mtaalamu kweli kweli wa njia za panya bwana Gerard. Kwa hivyo sasa aliweza kujipenyeza mpaka alitokea Makoka na baadaye Tabata, na kisha kupitia Buguruni alinyosha moja kwa moja kama na kwenda Kariakoo. Alipofika Boma sasa karibia na ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwenye mataa akakata kushoto kuifuata barabara ya Kawawa. Hapo kidogo sasa roho yake ikawa imetulia, na mpaka muda huo hakuna hata mmoja wao aliyekuwa anamzungumzisha mwenzake. Wote walikuwa kimya tu. Dakika chache baadaye sasa Gerard alikuwa ameshaegesha gari nje ya hoteli ya Mamba Kinondoni Studio. Shuka, akamwamuru vile Davina. Tunaenda wapi? Nimesema shuka bwana. Haya bwana, isiwe tabu. Davina alizungumza vile na kisha akashuka kwa unyonge. Gerard akamwonyesha ishara kwamba mfuate nyuma. Davina alifanya vile. Waliingia ndani na kuketi kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa kwenye kona. Hakuna ambaye alikuwa anazungumza. Walibaki wanaangaliana tu. Mhudumu aliwafikia na kila mmoja akaagiza kile ambacho alikuwa anahitaji.
Macho ya Gerard yalionyesha wazi kabisa jinsi ambavyo alikuwa amedhamiria kufa kama angemkosa Davina. Mara moja Davina aligundua jambo fulani hivi. Alijua kwa vyote vile kama angekataa kuwa naye kungetokea tatizo kubwa sana, hasa kifo juu ya ajali ile ambayo alikuwa anataka kusababisha. Davina sasa akawa ndio mtu wa kwanza kabisa kuvunja ukimya. Gerard, ni kwa nini ulikuwa unataka kuniua? Nilikuwa nataka kukuua wewe ama wewe ndio ulikuwa unataka kuniua mimi? Kukuua kivipi sasa? Hivyo nashindwa kweli kujua thamani ya maisha yangu kweli Davina? Hauoni kabisa umuhimu wa mimi kukupenda wewe, si ndio manake? Ni kwa nini unanitesa kiasi hiki? Ni kwa nini? Ni kitu gani ambacho hasa lazima nionacho ili kusudi unipende? Siwezi Gerard, na sitoweza, nisema kweli tu. Hauwezi kunipenda, si ndio manake? Basi sione kama kuna haja ya kuendelea kuishi, lazima nife tu na tena usiku wa leo. Gerard hakuwa na masiara kabisa katika hilo. Alama ya machozi machoni mwake ilitosha kabisa kuonyesha kwamba kilichokuwa moyoni mwake kilikuwa ni kitu gani. Davina alitulia tu kwa muda, alimwangalia Gerard kwa huruma na kisha alimwambia, basi mpenzi, hauna haja ya kufa. Acha nikupatie moyo wangu tu, lakini nahitaji penzi la kweli na sio la kitapeli. Unasema kweli Davina? Gerard alipiga kelele vile bila kuamini kama kweli eti Davina alikuwa amekubali. Ni kweli kabisa, acha nikupatie maisha yangu Gerard. Nashukuru sana mpenzi wangu. Hadithi zilizofuata mara baada ya hapo sasa zilikuwa juu ya ndoto za maisha yao yajayo. Kila mtu alikuwa na shauku ya kuwa na familia bora. Kila mtu alikuwa na shauku ya kuwa na maisha mazuri na kila kitu kilichokuwa bora. Gerard ndio alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na furaha zaidi ya mwenzake. Alikuwa anawaza ndoa tu bwana Gerard. Na tena sasa inabidi tufunge ndoa mapema kabisa. Jamani, sasa haraka ya nini mpenzi? Sasa kumbe tutakuwa tunasubiri kitu gani? Haya basi sawa. Baadaye sasa Gerard akamrudisha Davina nyumbani kwake. Mvua ya mabusu ilikuwa inamiminika kweli kweli. Wakaagana kwa ahadi ya kukutana tena kesho yake. Nakupenda sana Davina. Sasa moyo wangu umetulia kusema kweli. Karibu sana katika moyo wangu Gerard, uwe mwenyeji wa kudumu sasa. Nimefurahi sana. Nashukuru sana. Alizungumza pale Gerard na kisha aliondoka zake. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Simulizi yetu inaitwa Barua kutoka kwa Marehemu, iliyoandikwa na mtunzi Joseph Shalua. Mimi naitwa Felix Mwenda.